Mwenyewe juu nachukuliwa. Nikitazama mbinguni hupata nguvu tele. Sasa natumika chini, kisha juu milele. Ninaye rafiki naye tuna na moyo mwema, ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa daima. Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Kwake nimetia nanga, mimi kwake milele.
Haya, tuko na wimbo wa 10.
Mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
Asante kwa muda.
Haki, kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Hii watu si hivi hivi, ni watu. Hakuna utajiri ingine Daniel anatarajia kuliko hawa marafiki, na hakuna furaha ingine ambayo anaweza furahia kuliko nyinyi muwe hapa, kwa sababu kile tumechanga si tumepitisha na M-Pesa. Kulikuwa kuna haja ya kupanda gari na kukomboa gari na kukuja. Ni nini ilifanya tukuje? Ilikuwa inapitia M-Pesa tu, lakini hiyo tuliona kwamba haitoshi. Ndio sasa ni utajiri, amejionea. So number 2 ni heshima. Ile heshima ambayo tumekuwa nayo imenitoa mbali na imekutoa mbali na imekugharimu muda wako siku yote uweze kuwa kwa Daniel. So Mungu akubariki familia ya Daniel, Mungu awabariki watoto wa Mungu wa Mbagathi. Hii ni kitu ambacho haiendi bure, inakuwa recorded hapa mbinguni. Na namba 2, hii video haitapaki tu ikionyeshwa hapo vile ndugu yangu ameweka. Hata mbinguni ukimuuliza Mungu maswali, unasema nilifanya nini siku moja? Kuna mahali utafinya utaonyeshwa Daniel ulifika mpaka kwa Daniel. Na ulitoa 1000 shillings ama 2000 shillings ndio ukafika pale. Mungu awabariki. Na Yesu akizungumzia jambo kama hili, vile kina Daniel wamefanya. Tunaposoma kitabu cha Mathayo 10 verses 40 inasema, apokeaye ninyi anipokea mimi, naye apokea mimi apokea yeye aliyenituma. Vile ambavyo ametupokea, hakupokea watu hivi hivi tu. Ile ujumbe ambao ulifika mpaka kanisa pale kupitia kwa mzee wetu sio kawaida. Mzee, hiyo ujumbe si ya kawaida. Ilikuwa ni ujumbe ambao Mungu alipangia ya kwamba iweze kufika pale, ndio ilipokelewa. Kwanza ilikuwa ya nabii, ya pili ni ya nani? Ya mwenye haki. Na mtu awaye yote apokeaye mmojawapo wa wadogo hawa angaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia haitapotea kamwe thawabu yake. Number 1 ilikuwa ya nabii. Number 2, number 3 ni apokeaye tu na kutoa kikombe tu na kukunywa. Zawadi ngapi imeingia kwako? Familia hii Mungu awabariki. Familia ya Mbagathi, amo wa Mbagathi, na kuwemo mama mmoja ambaye amesema tuimbe nasi, tubarikiwe wote pamoja katika jina la Yesu.
Amen.
Tusimame ili tuweze kufunga maombi.
Muwe mnajisikia kama mko nyumbani, kwa sababu hizi zote ni ndugu moja. Ndio hivyo. Huko nyumbani tunaendelea kuwa kwa sababu hakuna nini, hakuna ile mambo ya kuisumbua nini kadhalika. Unajua, for example, tuseme hapa kama.
Ni wakati wa kwenda kanisa, tunaona tunaenda kazi yangu kufikiria hapana, tunaenda tu tunazoea.
Kuna mwenye.
Sioni kama hiyo ni mbali sana, lakini baadaye tutahitaji kuwa na sababu ya kanisa, sababu tunaendelea kuzeeka, tutakuwa na nguvu za kutembea sana. Okay, huyu ni ndugu yangu kama tulikuwa naye. Kuna ndugu yetu anaitwa Mary kutoka hapo. Kama kama
Unawasimamisha.
It's your time, ni time yako tu tuoe.
okay. Kuna mkaa mwana pale.
Acha niwasalimu nyote.
Salimianeni.
Mungu ni mwema siku zote. Tata.
Hapo pale.
Nimeolewa na kijana wa huyo tata, pia huyu ni tata mwingine. Kwa hivyo karibu, msisikie mko nyumbani na karibu sana.
Asante.
Kuna wengine ni wa nyumbani hapa.
Wanaweza tusalimia tu.
Kuna mjukuu.
Tusalimie. Waambie, waintroduce.
Kuna mjukuu pale. Simame.
Simama.
Anaitwa Jacinda na huyu mwingine anaitwa Elisa.
Sawa, jiongelele.
Asalimiane.
Namba 2.
Hamjambo. Hamjambo tena. Kwa majina mimi naitwa Joel Marube. Mimi nimezaliwa kwingine huko kunaitwa Kisii. Nani amewahi kufika huko?
Raki.
Mzee Ndingi. Mzee tumekuwa na yeye walipatishia wapi? Unakumbuka mahali walipatishia na ule mzee mwingine hapo Roland huko Roland.
Oh, Roland, yes. Nakumbuka.
Tangu wakati huo mzee na mzee mwingine alikuwa anaitwa Mbote, hata yeye alienda nyumbani.
Yule alienda kitambo.
Hata tulifungua kanisa huko.
Tulifungua kanisa huko nakumbuka.
Tulimfungulia kanisa Mbote.
Ya, sasa mzee tumetembea na yeye ni mzee msoft. Mnasema hivyo? Ni mzee msoft. Hana maneno. Unamuuliza swali anakujibu hapo, mnamalizana. Hana story mingi. Mzee alikuwa na kuna wakati tulikuwa tunakutana, naona hapo Jeevanjee Gardens, masaa ya saa 7 hivi tunakula hiyo spiritual lunch na mzee Ndangili, lakini mzee Ndangili sikuwa nimfahamu wakati huo vizuri. Hiyo 98 hii nilikuwa nimeona, tulikuwa tunajifundisha hapo mpaka wakati nini watu walifundisha mpaka wakasema wale wako hapa utafute ile kanisa iko karibu na nyinyi hapa, uende hapo.
Yeah.
Kakuja kutana na mzee hapo tena tukiwa Mbagathi, lakini wakati huo nilikuwa naishi Kibera ya juu. Tulipokuja chini hapa ndio tulikuja kukutana na mzee hapa. Mzee tumetembea na yeye katika hii department ya Deaconess. Mzee alikuwa anafanya kazi nzuri zaidi wakati wa kale ka hesabu ka treasury hapo. Mzee alikuwa ever accurate. Akiwa na hiyo mzee mbili sasa yuko mzee mmoja akiwa huko. Walikuwa wanatembea kama njiwa. Hata kuna wakati walikuwa na lima lima
Hapo Kenyatta.
hapo Kenyatta hapo chini. Tulikuwa nakula mboga kutoka hapo na mihogo kutoka kwa hao wazee tukiwa hapo chini. Mzee amekuja nyumbani, mzee tulianza kumkosa. Sasa nikaanza kufikiri hapana, kuna kitu pengine mbaya. Lakini nikakuja kugundua mzee hatuko na yeye. Mzee ameingia nyumbani. Mzee tumetafuta mpaka tukakuja kukutana. Na nashukuru Mungu kwa yote.
Na Mungu mzee akushikilie ili hii safari isiishie hapa. Nafikiri mhubiri kuna kitu mhubiri wale alimegusa hata kwenye kusaga, eh? Ulisikia kusaga hii meno sasa sasa hata meno imeanza kuisha nguvu. Natakiwa sasa hapa tuwe na tuendelee vile kulivyo. Mzee, Mungu azidi kukubariki, kupatie ile nguvu ndogo za kufika huko na kurudi. Hivyo ndivyo nasema ya kwamba Mungu azidi kukubariki. Amen.
Amen. Asante sana
Shukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo tumepata tena kuongea machache sana kuhusu ndugu yetu Muinde. Jina naitwa Eric Koros. Wangapi wamefika Kericho?
kupitia.
Tulipitia kupitia.
Tumepitia. Oh, tumepitia wote. Asante sana. Mzee alisema ni huko Kisii, sasa hapa nafikiri tumepitia pia. Sijui tulienda wapi sasa. Sisi hapa ni mwisho. So nashukuru kiongozi wetu David amekuwa msaada sana kwa kazi ya Mungu kwa muda mrefu. Kwa niaba ya kanisa la Mbagathi, hawa ni amo wa Mbagathi, na mchungaji tuliweza kuongea naye tukiwa pale kanisani, akaniambia fikisha salamu zangu kwa hiyo familia kwa njia ya kipekee. Namba 2, tuliongea na our first elder George Ongopa, naye pia akasema fikisha salamu kwa hiyo familia kwa njia ya kipekee. Naamini ya kwamba hiyo salamu zimefika na Mungu
Sasa jana president jana alisema.
yako sasa ataongea kama hataki. Yeye atasema yake sasa.
Ikifika.
Ikifika yake hataki sasa.
Ikifika.
Nashukuru sana. Sasa tunashukuru kwa sababu mzee tulijuana hiyo miaka huko wakati alipokuja Mbagathi, akanipata Mbagathi na tukaendelea tukiwa pamoja, na nikaona uaminifu wake kwa njia ya kipekee, na Mungu aendelee kukubariki miaka inapoendelea kusonga hivyo hivyo, songa karibu na Mungu zaidi, ili aendelee kukupa nguvu na hekima na maarifa ya kuwashauri hawa sasa wajukuu waweze kuelekea njia hiyo, nao pia wajiandae kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo nawashukuru kanisa la Mbagathi kwa njia ya kipekee, nashukuru familia kwa njia ya kipekee, na tunashukuru kanisa kwa vile ambavyo wametupokea, na Mungu aweze kuwabariki sana. Nilitembea na Mrs. Sitaki kusema baadaye asimamishwe na mwingine. Si mtaniruhusu nisimamishe?
Hapo sawa.
Nilisema wacha nitembeze, tukatembea, aseme jina lake na hata aseme jina moja.
Hapo sawa.
Walifanya deaconry na mzee kabisa. So asante sana.
Habari zenu.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Irene Koros. Huko ni kwetu ni Kericho.
Unanipigia hiyo time ya presentation.
Asante, mbarikiwe. Na mkuje mpatie joto mzee kanisani.
Ananga maneno mingi vile tulichukua mingi, so yeye ni kidogo kidogo hivyo, lakini na always act. So nashukuru sana yeye amefanya kazi na kiongozi wetu, na Mungu awabariki sana katika jina la Yesu.
Amen. Mrs. Turo alikuwa ameniguide, so hata ulipokataa umeongea tu. Asante. Tumemaliza sasa, hiyo ni kanisa, kwa nasimamia kanisa. Session ya mwisho itakuwa ya yetu sasa.
Wale ambao ni wageni, kwa majina naitwa Steven Abere, assistant kiongozi wa MO. Ningependa kusema kwa mzee wetu Daniel, tumefanya kazi na yeye wakati niliingia hii department ya Deaconess, niliweza kumpata wakiwa na huyo mzee mwingine mmesikia. Hawa ndio wale wazee ambao waliweza kutuonyesha kazi ya deaconess vile inaenda. Mimi sikuwa najua hiyo kazi ya deaconess vile inaenda. Nilikuwa nakaa na hao wazee wakatuonyesha vile hizo mahesabu zinaenda, ndio tukakuja tukachaguliwa sasa, tukaanza kuwaongoza, lakini tunawaongoza Bado wanaendelea kutushauri. Kwa hivyo tunashukuru vile mzee alituacha pale ni kanisani na yeye akakuja hapa. Vile wenzetu wamesema tumeweza kupanga tuweze kutembea hapa tuone mzee wetu anaendeleaje, kama alifika hapa akaingia kwa kichaka, kama anaendelea kwa kanisa. Lakini tunashukuru Mungu tumekupata kwa mlango ya kanisa. Waendelee hivyo hivyo vile Daudi amesema, sanya watu wako wote mkusanyike pale muendelee kuabudu Mungu. Asante sana.
Asante sana. Huyo ndio kiongozi wangu mdogo Elder Tat Jambo.
Mjambo.
Jambo.
Mimi niko na furaha sana sababu ya Muinde kwa
Asante sana familia. Ngoja kidogo, usiwe na haraka. Tuko pamoja. Kwanza nashukuru sana kwa sababu ya wanahamo. Huyu ni mpango mzuri sana na ni heshima kuu kuona kitu kama hii inakujia kutoka kwa wanahamo. Kwetu tunasemanga hivi kwoko kula kumazia ni kwika ata
Nĩkũathimawa kũte kũla kwosaa.
kutekula kwika ata na vala wauma kanini vauma chao pesa uma chao Nao na etha kanini muikone kana kanini mukoseta kinene na muimanya vala vaumie kau vakauma chao vakauma kingi.
Kwosaa. Kĩnene.
Nuseo muno isitwa ya Jehova itaiwe mzee Muinde mukwatanie very good.
Nizaangalia huko picha.
Ngoja, ngoja. Iko sawa eh?
Mm.
Oh. Sasa niangalie huko nyuma.
Angalia yote tu yenye unadhibi.
Oh.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Sasa ya mwisho itakuwa ya kuvalisha tai.
Ngoja ngoja tu.
Eh?
Mshike.
O bado?
Wameshika. Wameshika. Nipatie hii.
Washike. Sasa tai itamalizia.
Ngoja kidogo. Mzee, ni nini? Toa hii koti.
Eh. We.
Yes. Fanya hivi.
Ah.
Good. Ah. Uko sawa eh?
Eh, mambo ameielewa.
Hii kwani imewekwa namna gani? Haya. Wait. Hii kifungo.
Bro, bro.
Bro, bro ni nini?
Bro.
Haraka ni ya nini bro?
Bro, bro, goja.
No. Bro, haraka ni ya nini?
Bro, haraka ni ya nini?
Hata hakuna makofi.
Ah.
Very good. Vaa koti sasa.
Nice.
Vaa koti. Sasa umekuwa elder wa kanisa. Ya, inaitwa
Miu.
Ile inazuia ni jina, na tumekwambia vile utafanya. Jina, chukua namba kwa hao watu ya karani wetu. Patia treasurer. Na nini?
Karani.
Karani wa huko. Umwambie atume. Akituma jina inakuja. Si wewe utakujia. Ati unasema huna fare. Sawa?
Sawa.
Very good.
Good, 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 good.
Tumeshukuru.
Moja
Tumesema ni asante. Sasa hiyo mali yote ni yako.
Sasa tupigwe picha moja na family.
Nao.
Na tungekuwa na space.
Weka tu hapo. Bado si unajua.
Boyete.
Baroli hiyo ni yako.
Boyete.
Kuna makosa umefanya. Oh, umeona vitabu. Na hata ukataki kurudia.
Imekwama kwa kijiko bwana.
Lazima muonekane.
Huyu jamaa cheti aje?
Iko wapi?
Uzuri mimi sijabeba mingi. Chukua video.
Ni video.
Kevo.
Waanike.
Ona, umecheza umecheza na hapa chini. Hapo chini ya sahani hapo.
Weke hivyo wewe waanike, waanike. Tukigrow, ulituona tukimea vijana wadogo. Saizi tumekuwa wazee. Some of us tumelelewa na hawa wazee wa deacon. We've learnt a lot. Na tukiona wazee kama Elder Koroso anasema you are humble man, it speaks a lot of volume. And bado pia venye Elder Marube alisema that tushikilie hii mwendo ya mbinguni, it's a very good journey. Was very few wanataka kufika penye huko, but katikati wanakosa njia. So on behalf of my family, the Orobis walitaka pia kukuja, but pia sisi tukapata msiba wako nyumbani, but salamu walipatiana asubuhi. Nashukuru sana. So kwa pamoja ningependa tusimame. I think that is what you said.
Yeah, before tufanye hivyo, akona jambo.
Okay.
Ndio sasa tuimbe the nini tusikie. Alikuwa unasema kitu.
Nilikuwa nasema amjambo. Nilikuwa nasema ngoja kidogo akiwe.
Kwa hivyo tunaweza fanya hivi, waendelee kuleta, we pray, tukimalizanga kunywa ama kukula, tukiendanga.
Tunamalizanga
Tukiendanga.
So tusimame, tuombe, tumalize.
Shika yote.